Ni harakati za magari ya uokoaji yakiwamo ya jeshi la polisi yakiingia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni yakiwa na majeruhi na baadhi ya waliofariki. Baadhi ya majeruhi wameelezea mazingira ya ajali hiyo, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni Dr. Osmund Diegula naye ametoa takwimu za vifo na hali ya majeruhi.
Kati ya majeruhi 12, majeruhi mmoja ndo hali yake ilikuwa sio nzuri sana, lakini wengine wote hali zao sio mbaya sana. Lakini katika ajali hiyo pia tumepokea miili saba ya watu waliopoteza uhai wao, na kati ya miili saba wanawake wako wawili, mtoto mmoja na wanaume wanne.
Kuna gari ilipopita, kwa hiyo kukawa na kama wanakimbizana, ile gari nafikiri ilikuwa na spidi kali, ingawa sikuweza kusoma ni kiasi gani, ikaenda hivi kushoto, ikaenda kulia, ikaenda kushoto, ikaenda kulia, ikaenda kushoto, ikaenda kulia, then ikafuatana. Basi ilikuwa hivyo.
Nyuma yangu unaona daladala hii ndio ambayo ilipata ajali hapo jana, tayari ikiwa imeletwa hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Kigoma, ambapo kamanda wa polisi Martin Otieno amezungumzia kuhusu mazingira mazima ya ajali hiyo.
Kwa siku ya jana ilikuwa ni majira ya saa 12 na robo, ilikuwa inatokea maeneo ya Uvinza kuja Kigoma. Ilipofika maeneo ya Mlela ikawa imepasuka tairi la nyuma la upande wa kushoto, na hatimaye ile gari likapinduka mara tatu.
Ni ajali ya pili kubwa kutokea kwa mwaka huu hapa mkoani Kigoma na kusababisha vifo vya watu wengi, ukiachilia ile ya Januari 23 eneo la Mnarani Uvinza, ikihusisha basi la Fikosh ambayo ilisababisha vifo vya abiria wanne. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.